We ndũrĩkoragwo mũndũ wageithia mũndũ ndaraigua ũndũ. Wewe utakuwa mtu ambaye ukisalimia mtu anasikia nguvu za Bwana. Hey! Hey! Imagine Mary anaambiwa Elizabeth, Mary anaambiwa enda usalimie Elizabeth. They were cousins. Enda umsalimie. Kuenda kumsalimia, Elizabeth amebeba John miezi 6, maana John ni mzee kushinda Yesu na miezi 6. Alipo kuenda tu kumsalimia kuhebaneria, we mbingu ikasalimiana, watoto wakacheza. Maana kuna kitu kile amebeba na kile Elizabeth amebeba kimetoka kwa Mungu. Ninasema Mungu atakuconnect uwe una hug watu ambao wako na mambo ya kiungu. Ninasema kwa jina la Yesu, wewe wacha kuona salamu kama ni kawaida. Kuna mtu utasalimia na aseme nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na stress, lakini sasa zimeondoka. Hey! Sikiza, hata wale wameajiriwa, unasalimia boss ana shida akikupigia simu. Ana shida akikuuliza uko kwa ofisi, kuja tu. Anakuambia please, anataka tu muongee. Todo wakati mlisalimiana na yeye, alisikia mbingu imefunguka. Oh God. Kuna wakati tumeomba hapa tukasema tuwekelee mikono kwa kichwa during our 21 days. Mungu akanisaidia tuombee mawazo yetu na maidia. Tulipokuwa tunaomba, nilisikia sauti imelipukia kwa masikio, nikatafuta mahali imetoka. Bado maombi inaendelea, nikaona hakuna kitu imeripuka. Nikajua kuna mambo imeanza kufunguka katika anga ya kiroho. Haleluya! Ikiwa unaamini umebeba kitu cha baraka, inua mikono vizuri, nyanyua mikono vizuri, tushangilie katika jina la Yesu. Hayayayayaya. Hayayayayaya. Shakatakayada. Ye moja, mbili, tatu. Haleluya! Ya ya ya. Ya. Egũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũyĩtarĩ ono
Gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo.
Nacio nyĩmbo ikairaga ta mbura ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe. Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wake. Tugereke nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ honwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikairaga ta mbura ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe.
Atheru mĩrongo mĩingĩ
Kĩmonei, kĩmonei ũrĩa watũmire. Kĩmonei, kĩmonei ũrĩa watũmire. Nyarare ikeno cia thĩ, gũtirĩ kono na gũtikono, ũthaka wana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha, thĩ yothe ĩroreire. Kĩmonei,
Kĩmonei ũrĩa watũmire, niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmonei ũrĩa watũmire,
Wapi makofi kwa Yesu?
Ikeno cia thĩ, gũtirĩ kono na
Gũtikono,
ũthaka wana ta ũyũ.
Jesũ
Akĩiyĩra kanitha,
thĩ yothe ĩroreire. Kĩmonei,
Kĩmonei ũrĩa watũmire, niĩ ndĩmĩkane thĩ.
Kĩmonei,
Kĩmonei ũrĩa watũmire, nyarare ikeno cia thĩ, gũtirĩ kono na gũtikono, ũthaka wana ta ũyũ.
Baba,
Jesũ akĩiyĩra kanitha, thĩ yothe
In Jesus name. Kũngĩgatuĩka nĩgũkangoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno ndĩ mũrango-inĩ
Nĩ araika ngona
ĩniĩ nao
manjĩre nyingĩre
atĩ kũngĩgatuĩka nĩgũkangoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno ndĩ mũrango-inĩ nĩ araika ngona nao manjĩre nyingĩre marĩ na riri ona horeri mehumbĩte nguo njerũ ndayama nao manjĩre nyingĩre nao manjĩre nyingĩre marĩ na riri ona horeri mehumbĩte nguo njerũ ndayama nao manjĩre nyingĩre
nao
manjĩre
nyingĩre.
Nĩnjũĩ wega kũiyũire araika ona watheru nĩ ngiri nyingĩ no thĩinĩ wao nĩ harĩ na ũmwe wĩna mũhiano wa mwanya. Nĩnjũĩ wega kũiyũire araika ona watheru nĩ ngiri nyingĩ no thĩinĩ wao nĩ harĩ na ũmwe wĩna mũhiano wa mwanya. Marĩ na riri
Mehumbĩte nguo
njerũ ndayama nao manjĩre nyingĩre nao manjĩre
nyingĩre.
Baba, tunasema ni asanti, ni asanti kwa neema yako. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Kuna mambo Mungu anataka kutia kwa kinywa chako ili uweze tu kutangaza mbele za Bwana. Mungu wetu ni mwema. Huyu Mungu amejawa na nguvu, sio wa kufananishwa na mwanadamu. Amejawa na uwezo, amejawa na mamlaka. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua. Shetarabaganda shakayadagade siarababoria mandaradiko sakatai dabarando siada ribarakato siketaya baradosia yarade kaparana zikitikepozia makaparaziketaya rike parande didibozia dabaganda oli baba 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 bosa irakosa yakotea kariadosia dabaganda. Katika jina la Yesu tuomba Bwana nguvu na uweza wako ukatawale karaka yakatoza. Katika jina la Yesu twatangaza neema yako.
Naachilia nguvu zako, naachilia ukuu wako Bwana, tawala. Rakata ya baba baba baba, tawala Bwana, tawala Jehova, tawala kwa nyumba hii, moto ukajae, moto, moto wa Roho, moto wa Bwana, moto wa Bwana ukajae kwa nyumba, ukajae kwa madhabahu. Karaka da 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 kareta ya baba baboria, katika jina la Yesu twatangaza neema mpya ya Bwana in the name of Jesus. Sharararare sabababoria shararararararabayada rakamakoziketaya. Natangaza katika anga hii kukafunguke, kukafunguke mambo yaliyofungika, mambo yaliyozuiliwa, ninaiachilia sasa. Ninatangaza kufunguka, ninatangaza kufunguka katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana tawala kwa nyumba hii, tawala kwa madhabahu haya. Rakakaya da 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 yekayodaba, shukia Bwana, maisha ya kila moja yaliyo magumu Bwana yaanze kuwa rahisi katika jina la Yesu. Yale yamelemea Bwana, tunakualika tawala in the name of Jesus. Sharadia sidada shidadadia bosia raba sharadadadadada kosia rabadadade sianda baburia kanteria na maziketea, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu mpya, naachilia nguvu mpya. Unatoka hapa na mafuta mabichi, unatoka hapa na nguvu mpya. Siku ya leo nimekataa utoke kawaida. Naachilia nguvu za Bwana. Chochote kimekuwa kikikuzuilia, ninakinenea kwa mamlaka ya Mungu ya kwamba ikianze kukauka. Chochote kimekuwa kizito kwa maisha yako kianze kukauka, kianze kukauka, kianze kukauka, kianze kukauka. Kila ungumu ambao umekuwa katika anga ya kiroho, unajaribu jambo linakataa, ninatangaza kwa jina la Yesu, huo ungumu uanguke, huo ungumu ukatike, yakakataka rakata baba baba baba, katika jina la Yesu naachilia nguvu za Bwana zianze kutawala in the name of Jesus. Kazubakabi. Oh Lord, we love you. In the name of Jesus. Father, we love you. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna popote. Father, we love you. Hakuna aliye na uwezo kama wako. Umejawa na nguvu. Ningependa tukimye tu mbele za Bwana. Karasubia. Tunyamaze tu mbele za Bwana. In Jesus name. Kuna neema Bwana anaachilia.
Na nguvu Mungu anaachilia. Jipeane tu kwa nguvu za Bwana. Jipeane tu. In the name of Jesus. Baba, tunakuabudu. Ni asanti kwa neema yako. Ni asanti maana umejawa na nguvu na uweza. Hakuna wa kulinganishwa na wewe katika maisha yetu. Tumeona nguvu zako zikitembea nasi. Hatuna mwingine wa kutegemea Bwana ila wewe. Wewe ndio tegemeo letu Bwana. Tuomba ukatawale, ukajidhihirishe kwa jina la Yesu. Kibali chako kitawale, nguvu zako zitawale. Wapendwa hawa Bwana wamekusanyika hapa ili mfalme unene na wao. Nikiwa kwa madhabahu haya, ukanitumie mfalme kama chombo chako. Unapowanenea Bwana, pia nami ninenee. Nena na moyo wangu, nena na mawazo yangu. In Jesus name tumeomba na tumeamini. Tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nasema makofi ya Mungu, sio makofi ya MCA, sio makofi ya pastor. Makofi ya Mungu, unainua mikono juu. Hey! Amen. Hallelujah. Make sure umesalimia watu wawili, mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Make sure umekaribisha watu wawili kwa nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Tunaweza keti chini kwa furaha ya Bwana. Ya kwanza ni kuleta salamu za askofu. Pokeeni salamu za askofu. Pokeeni salamu za askofu. Amen. On coming Sunday, this coming Sunday, tunafaa kuwa tuna celebrate miaka 5. We'll be celebrating 5 years. So tukitoka hapa tunatafuta keki ya miaka 5. Sunday tunaibia kanisa happy birthday. Hii Sunday. So Sunday tuko na celebration. Sio mambo mengi. Itakuwa tu ibada ya kawaida. Na hallelujah. Nilikuwa nataka asisikie. Na walio online wasisikie. So Sunday atakuwa hapa, mtaongea na yeye to celebrate miaka 5 katika kanisa letu. We are in Baraka for 5 years. Na pia vile ambavyo tumekuwa tukiomba Mungu, wale ambao wali pledge kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, Sunday ndio tunakuja na pledges zetu. Wale ambao wamekuwa kituma ni vizuri. Tumekuwa tukitumia Minister Ann. So Sunday tukuje tukiwa tumejiandaa ili tupeane pledges zetu, tubarikiwe na Mungu. Hallelujah. Kutoka hapo tutapanga another pledge ya hadi mwezi wa 3, tarehe 22 mwezi wa 3. Pia nayo tutakuwa na mgeni tarehe 22 mwezi wa 3. We have Bishop's Day ambayo I am the steering committee pale mbele, mniombee zaidi. Hallelujah. Tuko na Bishop's Day on 8th of March. Tarehe 8 mwezi wa 3 tutakuwa na siku ya askofu, na inaweza kupata ya kwamba maybe hatujaenda ibada main, Lakini mimi nitakuwa pale, nyinyi mtakuja baadaye. Viongozi sana mkikosa tutaonana na nyinyi. Nitakuja tarehe nyingine kuwafukuza. So Sunday tutasoma huko. Mimi nitasoma huko, mkisha soma mtanikuta huko headquarter, mkuja na zawadi ya kupea askofu. Miaka 30 katika huduma sio rahisi. Si ndio wapendwa? Ikiwa mimi niko na miaka 13 katika huduma, nikifikisha miaka 25 tuta celebrate Silver Jubilee ya pastor wenu katika huduma. Kwani nimebakisha miaka ngapi nifikishe 25? Si ni miaka 12. So 12 years mtakuwa tu hai na tutakuwa wengi kushinda hivi, na tutakuwa Mungu ametutajirisha zaidi. Haleluya. Na hawa watoto akina Victor watakuwa watu wakubwa katika kazi na wachungaji wakubwa. Victor. 12 years to come. So hiyo Silver Jubilee nataka mkuja na zawadi mzuri ya pastor yenu. Tutakuwa watu wakubwa, hatuondoki hapa duniani. Hatutaondoka. Turaikara guku muno. Nginya hadi nakwambia ukaribia ni kuona vizuri, ni vile tumeishi. So God bless you. Pastor Ann sijamfukuza kwa nyumba. Ako ni tulimtuma, ni yako Glory City leo. Ni alienda wakiwa na Minister Stella, walienda kuona vile kanisa inaendelea huko. Haleluya. Na hilo kanisa linaendelea vizuri na wako na nguvu zaidi kushinda vile walianzia. So naamini Mungu, hata tulipokuwa tunaombea, niliombea hilo kanisa letu sana, nikiamini ya kwamba Mungu atatenda makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu stay behind the shield. Mwambie vizuri, stay behind the shield. Hiyo ndio topic ambayo ningependa kuanzia siku ya leo, kukaa nyuma ya ngao. Maana katika maisha tunayoishi, anytime mtu anatembea na Mungu na kuwa na urafiki mzuri na Mungu, kuna ngao ambayo hushuka juu yake. Kuna ngao ambayo Mungu huachilia katika maisha yake. Na what is the shield? It is a defense tool against the enemy's attack. Ni chombo cha kujilinda kutokana na maadui ambao wanaishi katika dunia hii. Unaweza kuwa umeokoka na unaweza tembea hii dunia ukidhania ya kwamba uko na ulinzi, lakini kumbe uliondokea ulinzi ambao Mungu amekulinda nayo. Tupigie Minister Lewis makofi mazuri. Hallelujah. So unaweza kaa anytime umeingia katika ufalme wa Mungu, Mungu huja na kuchunga na kukulinda. Mambo yako Mungu huja na kuyalinda na kuyachunga. So anakuwa ngao mbele yako kutokana na vita za adui. Anytime you are walking in this world, unatembea na maneno mabaya yakiwa juu yako. Kuna laana ambazo tunaita anathema. Kuna maneno huachiliwa katika anga. Yeyote ambaye ameokoka alaaniwe. Yeyote ambaye anamfuata Mungu alaaniwe. Hizo laana huzitembea katika dunia. Yeyote ambaye anasema ni wa Bethel City alaaniwe. Hiyo ni maneno tunapitia, lakini kuna shield, kuna ulinzi, kuna ngao ambayo hushuka na kuzuilia, haleluya, na kuzuilia yale maneno yasifanye kazi juu yako. No wonder sometimes unapata ya kwamba kumenenwa mabaya na haukujua, baadaye ndio unasikia, do you know siku fulani mtu fulani aliongea, unashindwa lini aliongea ubaya wako, alikutusi, aliongea vile angependa. Unauliza mbona? Kumbe katika ulimwengu wa kiroho kuna ngao hushuka usioiona. Staying behind the shield. In the book of Job chapter 1 verse 10, nitakuonyesha mambo kadhaa. In the book of Job chapter 1 verse 10, Ayubu, yeah. Job chapter 1 verse 10. Ayubu mwenyewe hajui kuna ngao katika maisha yake. Job hajui chochote. Lakini kuna kitu shetani anasema. In verse 10, Shetani ameenda mbele ya Mungu wakati wana wa Mungu wamejitokeza. Na niliwaambia, maana Mungu atanisaidia, nitawafundisha categories tena za wana wa Mungu, za wana, ili unaposikia the sons of God unaelewa ni akina nani. Shetani amejitokeza mbele za Mungu wakati wana wa Mungu wameenda mbele za Bwana. Na wakiwa pale, shetani anajitokeza pia naye. Maana we have two categories of sons of God. And the first category ni ya yeyote ambaye ameingia katika ufalme wa Mungu na kukiri Yesu ni Bwana, unakuwa mwana, unaunganika na wana katika ufalme wa Mungu. The second category ni ya malaika. Angels are sons of God. Na ndiposa shetani anajitokeza wakati sons of God wako mbele za Mungu, ambao ni malaika. Because Satan was once an angel na ameenda mbele za Mungu kusubmit ripoti. Na Mungu akaona kamzee akakuuliza, wewe unafanya nini hapa? Akamwambia nimetoka kuzurura duniani. Akamuuliza, umeona mtumishi wangu ambaye anaitwa Ayubu, ambaye amerogerera katika njia zake, amenyooka katika mienendo yake, hakuna mwingine duniani. Shetani akamwambia, hapana, Ayubu hakuna. Ndiposa hapa verse 10, nipunguzie tu. Akamwambia, has not thou made a hedge about him? Si Mungu umemwekea ukuta about him and about his house. Wacha nikaribia hapa ili ilie utengeneze. And about all that he hath on every side. Anytime umekuwa na uhusiano mzuri na Mungu, umetembea katika uhusiano na Mungu, kuna ukuta huwa anakuwekea. Number one, anakuwekea kwako wewe, round kwako. Wacha mambo yako kwanza, anakulinda wewe. You are so special ya kwamba Mungu hawezi kubali shetani acheze na wewe. Utarudisha nyuma ili niweze kuzurura. Hallelujah. You are so special. Ate shaitani gate gaidage dothakagirwo ni shaitani. Shetani akitafuta mtu akupiga teke anakuta fulani anagonga. Unless umejiondoa katika ukuta ambao Mungu huwekea watu wake. Katika maisha ya kila mwokovu kuna ukuta amekuwekea personal, personal wall, personal hedge, personal shield, ya kwamba wewe mwenyewe hauwezi guzwa. Ndiposa accident inaweza tendekea mahali huko, lakini usiangamie, maana kuna ukuta amekuwekea. Akamwambia ni umemwekea ukuta kwake. Number 2, about his house, nyumba yako, watoto wako, chochote kinahusiana na wewe unakuwa na ukuta. For information, nisikizeni wapendwa, ukiondokea ukuta ambao Mungu hukuwekea, wakati umeokoka kuna ukuta Mungu huwa anakuwekea. Ukiondokea huo ukuta, watoto wako wataangamia. Mungu akiondoa tu ukuta kidogo, ndio utarealize kumbe Mungu umekuwa ukinilinda, maana kuna ukuta Mungu amekuwekea. Oh, how special are you? Ya kwamba unalala kama katoto. Nyoka inaweza tembea kwa kitanda na usijue, maana Mungu amekuwekea ukuta. Panya inaweza kuja ukume venye unalalanga ukiwa umefungua mdomo. Panya kanatembea hapo, kanakuja, kanachungulia mdomo, kanachungulia, kanachungulia, kanaondoka, kanapiga. Na saa hizo labda huku brush, kanaona niingia, kakienda kuingiza, Mungu ameweka ukuta, kanatoka. Mungu anakulinda kwa sababu wewe ni wake. Mungu hawekei watu wote ukuta. There are specific conditions ili Mungu akuwekee ukuta. Number 1, lazima uwe na uhusiano mzuri na wewe. You must be in good relationship with your father. I remember Askofu ametupea story akatuambia one day kijana yake amekalia kiti akasema, I am the man of the house. Kiti ya baba yake. Maana si wakikuwa anasema kegikuruno no taithe. Alikalia kiti ya baba yake akasema, I am the man of the house. Baba yake alipokuja akamwambia, ati ulisemaje? Out. Ja. Akatuambia kwamba alipomwambia atoke nje, alipunguza sauti ya TV na akawa ready.
Chochote kikitokea amkimbizie, amkimbilie. Do you know kuna wakati Mungu anakuachilianga? Anakuachilia, anakuachilia, anakuachilia. Ukienda kupatana na hatari, analinda mtoto wake. Have you ever seen mama ambaye mtoto wake ameshikwa katika ukora? Mtoto ameshikwa na wizi. Wakati ameshikwa, mama yake anakuja na anashika mtoto. Kuja hapa. Kuja. Anakuja anakumbatia mtoto. Anamwambia kabla mumuue kwanza niue. Huyu ni mzazi. Huyu ni mama. Na Mungu wetu. Anapoona hatari anakuja anakushika. Lakini wengine wanafanya vituko. Akiwa hapa anachungulia shetani, anamwambia kwenda huko. Anajaribu tu kuchokoza. Sijui kana kwamba umewahi shika mtu asipigane, maana unajua tu atapigwa, ukamunyita. Lakini juu anajua umemshika, anagonga mtu teke. Pa, venye amemgonga anakujiwa na ngumi tu ukiwa umemshika. Hata unamwambia ona wewe na wanadiru ukarue. There are times ambao Mungu huwa anakushika hivi, anakataa na wewe. Anakuambia please, kaa hapa, usiondoke. Number 3, and about all that he hath on every side. Umemwekea ukuta hata kwa vitu zote ambazo zimemzingira. Yaani Mungu anakuwekea ukuta kwa biashara, anakuwekea ukuta. Nikwambie kitu, do you know kuna possibility kwenu Mungu akikuondoa kunaweza ingia hatari? Kuna mahali ukitembea na Mungu vizuri hata katika biashara, utembee na uhusiano mzuri na Mungu, uwe na good relationship with God. Ukiwa na Mungu, ukitembea na Mungu hata katika biashara, wakikuondoa biashara inaanza kuisha. Si Mungu awapee hiyo neema, muelewe vile nasema. Ya kwamba kuna mtu ukitembea na yeye atakuwa mbarikiwa hadi wakati atakapoondoka. Ukimuondokea ndio atajua na fulani ya kuite kirathimo, fulani amebarikiwa. Imagine Jacob ako kwa anko yake, hadi anko yake anakuja anamwambia Jacob, nimebarikiwa kwa ajili yako. Naye alipotoka hata na miungu ya baba yake, Ngai sheithe alitoka nazo. Imagine uko blessed to a point ya kwamba urathi ukiingia katika familia uraigata ngoma kuingira tu nginya ukorio no wahikirie huyu mtu. Si niliwapea story hapa last Sunday? Is it last Sunday niliwaambia mtu aliambiwa ya kwamba kama sio fulani ningekuwa nimemaliza hii familia. Oh, huyu yule mtu ako na ukuta wa Mungu. Inaitwa the shield of God. May God give you a shield. May God be a shield to you. May God be a shield unto everything that belongs to you. Ai, mutiranyita. Yani nginya mbĩa gũka gwaku ĩgakorwo na stress. Iretha mwanya mbĩa. Kwa sababu ile ngao Mungu amekupea. Yani nyoka badala ikule mayai na kuja inailalia. Mnanielewa? Shida ikiachiliwa kwako unakuja kuentertain. Shadrach, Meshach and Abednego wamewekwa katika tanuri la moto. Wako pale ni story tu. Niko ina tukutendereza. No, no, tuko ina. Niko ina tu. Yani hata mfalme anauliza, si tuliweka watu, who is the fourth man? Anaambia huyu na anakaa mwana wa Mungu, wa Adamu huyu. Huyu anakaa mwana wa Adamu. Wanatolewa, maandiko inasema imetiwa makali mara saba, wakatolewa. Oh, Mungu akiwa shield yako uikagio mwakini ugathekera kuo ukamũria rĩu nĩ ndũmũreka inyuĩ. Oi Ngai nĩ ndũmũreka njikia ikuo ũkaharũkia ũkainagira kũu wĩ thĩna-inĩ magoka gũkũrũthĩrĩria no ikinya ararĩa. Walipotolewa, maandiko inasema mfalme akaamuru akasema, na waliowaweka na wawekwe. Victor, leo utateseka. Leo nasikia nikiwa na neema ya uinjilisti. Ngai, ũgũcoka ũkũrĩa. Maandiko inasema walipomchukua wale ambao walimweka, wakienda kuweka hawakuwa wanafika. Maana oh God. Do you know hata wale walikuwa wanaweka akina Shadrach, Meshach and Abednego walichomeka. Mundu arakũnyita gũgũikia thĩna-inĩ, agathira, agagũtiga thĩna-inĩ, ũkaga gũkũnina. Ni Mungu akiwa ngao katika maisha yako, ya kwamba unashikwa wekwa kwa shida, yule mtu anakuweka, yeye mwenyewe anaangamizwa na hiyo shida. Nginya ũkamũthekagira ũkamwĩra nĩ ndũ Rĩu nĩ ndĩragũthĩnia. Ĩ ndũraigua ũrĩa mwaki wĩ mũhiũ ũkamwĩra ũũ. Ũyũ nĩ mwaki. Aca, ũyũ nĩ mũhehu, ni mwaki, ni moto baridi. Mama, may God guard you. Ma Ngai, ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Victor nĩ ũkũruta wĩra ũmũthĩ. Ndĩrauga Ngai amũgitĩre. Mungu awachunge katika jina la Yesu. Chochote kinawahusu. Yaani ukiwekwa kwa shida, toka kwa hiyo shida kana kwamba hakukuwa na shida. Hata unauliza hakuna shida ingine ama ni hii tu. Ni kũrĩ thĩna-inĩ ũngĩ mũgũbangagĩra. Ni kana no ũyũ. Makauga hii ni ũyũ nĩguo witũ wothe, ũkamwĩra ũyũ, improve. Pull up your socks. Hii shida haiwezi nimaliza. May God guard you. Nĩguo rĩndĩ. Ngai akũgitĩre. Wenda gũtuĩka kĩ? Ũtuĩke ndagĩtarĩ. Nginya mũrimũ ũrawona mandagĩtarĩ angĩ makiũra we ũkaũria rĩu nĩ ndũ mũrorĩra. Hapa hakuna ugonjwa. Oh, natangaza kwa jina la Yesu. Maandiko inasema after amepatwa na ukuta. Do you know, haya ni maneno ya shetani, sio Mungu anasema. Ni shetani na Ayubu hajui. Kuna ukuta Mungu anapea mtu na wewe uko uoni, shetani anakuangalia na unaona ukimenya kila. Wachani niwaambie mapema, ukiweza jua vile Mungu amekulinda, wapendwa, unaweza acha mchezo. Mungu amekulinda so much to a point hata shetani anaogopa. Ngai agakũgitĩra nginya shaitani agetigira. Umeisikia mtu akisema huyo mtu usimguze? Ukiguza huyo mtu umeguza mzazi. Wahutia, ũngĩenda kuhutia ithe, hutia kana kau. Si umeisikia? Unadhanianga ni nini? Ni baba wamekuwa na uhusiano mzuri na katoto. Ni ukienda kuhutia hutia viva. Mangukuoya na nguthike ta Musa. Mwithini na mathiko na njikirwo ũikĩtio ndũngiuma. I tell you. Hutia pastor ani. Hau ikĩtio ndũkauma ho rĩngĩ. Number 2, kabla ufikirie, mimi huwa nabeba neema ya kwamba ninajua nginya gũgwĩciria ũru ni mahĩtia. Sikiza nikwambie. Do you know maandiko inasema Abraham wamecheza na Sara. Wanacheza tu hivyo, wanacheza, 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 wanacheza. Mfalme akaangalia akasema yule ni nani? Akaita mfalme, akaita Abraham, Abraham, huyu ni nani? Akasema ni sister. Sara, huyu ni nani? Ni bro. Ni kibrasi. Akamwambia serious? Brother Sara. Mfalme akajua nimepata mtu. Ndiye kuigwira mundu akaweka kwake. Maandiko inasema Mungu akafanya kuwe na utasa. Unasikianga ile mtu unasikia wewe unyihanyihirwo ni hinya wa undurume. Ilitangazwa hiyo siku. Inyuĩ mũnyihanyihirwo nĩ hinya wa ũndũrũme. Magĩire mũciĩ na sio kitu kingine, maana wameleta mtu ako na ukuta. Do you know kuna mambo Ngai arokũhe neema. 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 Mungu akupe. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai amũhe neema. Wanyitwo kĩmahĩtia mũndũ akamenya nĩ anyita kĩmahĩtia. Wakashika Sara. Mungu natafuta jina ya huyo mzee. Walipo hiyo boma, that family ilishikwa hata watu wa kazi. For information, hata watu wa kazi. Mungu akamtokelezea akamuuliza ni nini umefanya? Akamuuliza kwa nini umechukua mke wa wenyewe? Akamuuliza hapana, Abraham mwenyewe alituambia ni sister. Abraham mwenyewe anasema hata huyu unaniambia ni mke wa wenyewe ni sister, na alituambia ni brother. Mungu akamwambia wewe tuheane itio. Ucoke na usimrudishe mkono tupu. Umrudishe na kakitu. Sara alirudishwa na ngamĩra na vitu. Mungu na akupe ukuta to a point. Mundu oya kindu gĩaku arĩcokagia na kindu kĩngĩ igũrũ. Kĩngĩ igũrũ akongerera mbũri na ng'ombe. Hata Abraham anaona watu wanakuja na vitu anauliza, hey, ni kumeendaje? Wewe Abraham umetuzoea. Mbona umechukua huyu mtu? Mbona umetudanganya? Kamwambia kwa nini? Akamwambia niliona nikiwaambia ni my wife mtaniua mchukue. Kumbe Abraham ako na ukuta wa vitu zake. May God give you that shield. May God guard you. Ya kwamba mtu akichukua kitu chako atajiuliza kwa nini alichukua. Ate mundu oya kindu aiga gwake gĩkoraga thani. Ũguo nĩguo ndatangatha. Mtu akiiba kitu chako. For information, hata nikiwa secondary hakuna mtu angeiba kalamu yangu. Kalamu. Kalamu.
Biki kwanza, biki na unajua ni expensive kushinda hii ingine ya Obama. Biki ni 20, Obama ni 10. Alafu uchukue. Yeyote angechukua ni sport, nilikuwa nasema na hii ni inakaa kalamu yangu. Ananiambia hapana. Ninaambia mtu sikiza, okone gakwa no gakweherera moko-inĩ maku. I remember niliokota kalamu mbili zangu, mtu akiwa amechukua, inaanguka. Mimi ninaiokota, ninaichukua, ninaiona kaniko gakwa. Ananikuta nayo. Ngai angĩkũgitĩra mũndũ ndangĩkũnyarira. Enda verse 1, verse 2 nikuonyeshe kitu. Verse 1, sorry. Harakisha verse 1. Verse 1. There was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect. Perfect and upright. Ukitaka Mungu, nimekwambia number 1, guard your relationship with God. Ikiwa unataka Mungu akuwekee ukuta, please watch your relationship with God. Chunga uhusiano wako na Mungu. Number 2, be upright, be perfect, not before men, but before God. For information, what does that mean? Ni kumaanisha kwamba hata muni judge kile ninajua kama muge ndimwite no ni kwimenyerera ndiremenyerera mbere ya Ngai. Heri muone nimejaa maringo, lakini ninajichunga mbele za Mungu. Sijui kana kwamba umewahi kutana na mtu hata unasema kwani ni nani nilisalimia wa kwanza? Maana siku mzima umeshinda na madaimono na diro. Kusalimia mtu wa kwanza tu. Mwingine unasalimia hadi unamwambia sio unakuja tu unanisalimia. Ungeithirie ndatinda we. Ulinisalimia nikashinda vizuri. Ulinisalimia nikatinda we nikashinda vizuri. Kwa sababu niko na uhusiano mzuri. Niko upright before God. Nimesimama na Mungu. Nimetembea na Mungu. Sasa I believe siwezi kusalimia uguni ubaki na shida. Mimi siwezi. Ama nikunene hata sio maombi. Si niliwaambia kuna mtu nilitabiria akaniambia pastor, madaktari wamesema niende theater. Nikiwa kwa blanketi nikiwa nimejifunika nikamwambia ndatangaza wohoke. Nikiwa kwa blanketi. Wapendwa, immediately nilimwambia. Alinipigia asubuhi akaniambia pastor, imagine kalikuwa kanangoja nikuzali nikuongeleshe, nikakwambia niramenya niko na kitu. Akafunguka. Madaktari wakiwa wameenda kujiandaa wakuja kupeleka mtu thia kuri mutumia tondu ni nduite nayo kuri andu. Oh, pastor no akuhoeire. Gutiri ta maka ndehoyagira wika. Mimi ninaamini wapendwa. Kuna mmoja akaniambia pastor, ninataka kuamini Mungu man, next week haitafika. Sasa hii wiki ilikuwa last week. Nikamwambia si next, nikamwambia by Friday utakuwa nako. Last week Friday alinipigia usiku akaniambia pastor, madaktari wamechoka. Nikamwambia wana no no ni wewe. Nikamwambia, nikamuuliza nani pastor yako? Maana hata hakujangi. Ni polisi kwanza. Nikamuuliza nani pastor yako? Akaniambia ni wewe. Nikamwambia kithikiririe, hauwezi kuwa mimi ni mchungaji wako. No tu no thiĩ ũtwarwo thiete. Amekazungushwa Nanyuki hadi Kirua, akaenda kupatia Kirua. Alinipigia akanipigia akaniambia pastor, sijui kameambiwa kakona huko. Nikamwambia sio huyo, wacha hiyo isikusumbue. Nikamwambia hata usiwe na stress hata kimoja. Please lala vizuri. Ananiambia madaktari wanataka, nikamwambia please tiga gwithĩnia, utigana na ndagĩtarĩ maruta wĩra wa. Already nimefanya kazi kiroho. Do you know Elijah alisemanga before the God whom I, mbele ya Ngai ũrĩa nũgamaga, mbele za Mungu ambaye huwa nasimama, si kusimama hiyo siku, ambaye huwa nasimama hakutanyesha miaka 3. Mbele za Mungu ambaye huwa nasimama. Please tengeneza uhusiano wako na Mungu. Number 2, and one that fears God. Please gia napata kuogopa Mungu, sio kuogopa dhambi. Watu wengi wanaogopa dhambi kuliko Mungu.
Lazima uogope Mungu, uwe na uoga wa Mungu. Uoga wa Mungu uko ndani yangu. I tell you, lazima Mungu atakuja kukulinda. Kuna malaika wanatumangwa na nyundo na misumari kutengeneza urugiri. Wewe ukumerara anakuja malaika wako hapo wanafikiria misumari. Malaika akijigonga nyundo hata haujui, anapelekwa na hospitali ya kiroho huko. Anakuwekea ukuta mzuri kwa sababu unaogopa Mungu. Namba 2, ambaye anachukia dhambi. Please, ikiwa Mungu atakuwekea ukuta, lazima uchukie dhambi. We have the sin of omission and the sin of commission. Maana hiyo yote nimewahi wafundisha. The sin of omission, ya kutotenda vile ambavyo unafaa kutenda, and the sin of commission, kutenda vile haufai kutenda. Hizo mbili, kuchukia zote. Ukisikia mdomo wako unakaa ile maneno ya kuita mtu ng'ombe, please wewe muangalie tu, usimuite, nyamaza. Kama ningeweza ningetoa ile neno iko hapa kwa mdomo, ungeijua ya miguu nne. Lazima uchukie dhambi ili Mungu akuwekee ukuta katika maisha. Wapendwa, kuna ngao aina mbili. We have two type in the Hebrew language. Tuna ngao aina mbili. Please, kwa sababu ya wale wanaandika. Ngao ya kwanza inaitwa Magen. M-A-G-E-N, Magen. Ngao ya pili inaitwa Sine. T-S. Sina. T-S-I-N-N-A-H. T-S-I-N-N-A-H. Na kuna inaitwa Magen. Magen ni kangao ambako hakawezi kuficha. Hauwezi jificha. Magen ni ngao ambayo ni wewe mwenyewe unajishikia. Magen ni ngao kidogo, a small shield ambayo tu ukiona hatari ni wewe unalinda mahali unaona. We have the second shield ambayo inaitwa Tsina, T-S-I-N-N-A-H, ambao ni ngao unahitaji mtu mwingine akushikie. Tunaelewana? Na Mungu wetu anaweza kuwa hizo ngao mbili kwako kulingana na vile utakuwa umejiweka. Namba 2, kulingana na hali ambayo imekuja. Wakati Mungu anakuwa Tsina, Magen, ni wakati kumeachiliwa mshale ambao imeelekezwa kwa moyo wako. Mungu anakuja anaifunga. Unaona maandiko inasema in the book of Isaiah chapter, is it chapter 40 verse 31 ama chapter ambayo inasema hakuna ala yeyote ya vita. 50:14. I think chapter 50 verse 14. Hakuna aina yeyote ya ala ya vita imeandaliwa itakayoelekezwa kwako itakayofaulu katika kazi. I think Isaiah 50:14. Please confirm. Yeah. 54:17. Please tuweke. Isaiah 54:17. Hakuna gutire muguo no mwe wa bara uharĩrĩirio ukagacĩra wĩra-inĩ waguo. So Mungu anapoangalia anaona huu mshale umeelekezwa kwa moyo, anakuwa tsine, anakuwa magen ambao ni kangao kadogo kanalinda. No weapon that is formed against thee shall prosper. Maandiko inasema no weapon will be formed. Please understand that word. No weapon that is formed. For information, mishale imetengenezwa. Adui amekuandalia mishale ambayo anaelekeza kwa maisha yako. But the Bible says that shall prosper. Itaachiliwa. Yaani mtu, Mungu anangojea, mtu anaketi chini anachonga mshale. Mungu anaona, ana make sure ameishika. Akiwa anapanga kuiachilia, Mungu anasema achilia, anaiachilia. Mungu anakuja na kuwa magen ambao ni shield ya kukulinda na kulinda mambo yako. Number 2, and every tongue that shall rise against thee in judgment, thou shalt condemn. Rurimi ruothe rukarahuka Mũgarũ nawe igoti-inĩ nĩ ũkarũtoria. Oh, so hii ni aina ya mshale ambao huachiliwa katika anga ya kupigana na wewe. For information, kuna watu huketi chini. Nisaidie na hii kiti. Huketi chini na wanapanga vile utaangamia. Nikwambie kitu niliambia watu. Mungu huwa anangojea watu waketi chini wapange vile watakutoa mavazi. Mungu anaanganyamaza tu. Wanapanga na wanakungojea. Na wanakungojea kwa kona, wanakutoa mavazi. Please, mavazi utatolewa. Lakini kuna kitu Mungu huwa angoje, huwa akubali. Wakati umetolewa mavazi, Mungu anakubali, ana make sure si umetolewa mavazi. Na ukitolewa mavazi ni aibu, hautaaibika. You are naked but not ashamed. Kwa sababu wameketi, Mungu amenyamaza, anapiga makofi, pangeni yote. Lakini hamjui yule mnapangia ni nani. Niinulieni mkono kwa jina la Yesu. Please, kubalini Mungu awe ngao yenu. Ya kwamba unalala kama katoto. Imagine Balak anaita, Balaam anaita Balaki, bana Balaki kalikuwa kamurogi. Balaam anamwambia Balaki, oh, Balak, Balaam. Ne? Balak akaita Balaam. Hiyo ndio natafuta. Balak anaita Balaam, anamwambia please kuja. Unaona hawa watu wote? Unaona vile wanakaa? Nataka waishe. Please. Walaani. Umeniambia nani anaita? Na mwingi. Oh, Balaki akaita Balaam. Mwenye mlathoma Bible kuongira riu thiku ici. Balaam akamwambia leteni dhabihu. Ng'ombe saba akazitoa. Akainua dhabihu. Akaangalia wana wa Israeli, akaangalia, Akamwambia please nigoje. The same thing akamwambia leta dhabihu. Wana wa Israeli hawajui, wao wanaenda na safari. And for information, the children of Israel walikuwa wanatembea katika ishara ya msalaba. Wana wa Yuda ndio walikuwa wanaongoza pale mbele na bendera nyeupe, na pale juu unaona ile simba iko kwa ile ya wanajeshi, ilikuwa kwa hiyo. Na wana wa Yuda ndio walikuwa wanaongoza hiyo kikosi. So shape yao ilikuwa ya msalaba. Nisikize. Balamu akikuja kulaani anaona msalaba, anaona watu wako na sign ya Mungu, hawezi laanika. Anamwambia please tutengeneze madhabahu mahali pengine. Wakatoa. Akamwambia sikize, kile Mungu atatia midomoni mwangu. Na kwanza akamwambia kile Mungu amebariki hauwezi laani, na kile Mungu amelaani hauwezi bariki. Akamwambia please nilaanie hawa watu. Akamwambia kile Mungu atatia mikononi mwangu ndio mdomoni mwangu ndio nitanena. Alipokuja mara ya mwisho kuona, akaona msalaba, akaanza kusema kubarikiwa ni wana wa Israeli. Dhabihu iliyotolewa iliyofanya wabarikiwe sio ya wana wa Israeli, ni ya mũndũ ũrenda kũrogana. Ndatangatha igongona rĩothe rĩkarutwo igũrũ rĩaku nĩgetha rĩkũrutĩre wĩra ũru, Ngai agatũma rĩrute wĩra wega. Natangaza hivi kwa Kiswahili, kila dhabihu ambayo itatolewa mbaya, oh, hata watoe watoto wao, as long as you are blessed, you are blessed, you are not cursed. Hata usitinde ukinene kasi ya tosa, mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa, please. Natafuta mtu wa kuninenea amebarikiwa, akakuja kwambia, na natangaza umebarikiwa, please. Hiyo ni uongo. You are blessed because Christ is in you. Oh, nisikizeni, hakuna dhabihu unaweza toa kuitwa mbarikiwa as long as Christ is in you. Makayakata, you are blessed. Ndĩrauga wĩ mũrathime. Tiga gũtinda ũgĩetha kĩrathimo kũndũ kũngĩ. Wĩ mũrathime. Na niĩ ndembea, mimi si huwa natembea, mnaona nĩ ndĩrathiĩ ta mũndũ mũrathime. Niĩ nĩ tondũ ndĩ mũrathime. Mimi siwezi piganisha miguu huku ngiuga, oh, ai hapana, oh. Niĩ nĩ ngũtembea na ngaikara na ngaithondeka wega. Ngĩrwo rĩu nĩ anyita thimũ wega. Kũrĩ kaũndũ indo Ngai nyitaga thimũ. Na ngoka wega. Yes. Ngamuta. Yes, karibu. Yes, uko salama, karibu sana. Karibu. Ona warora ũkona mũndũ ũyũ e sawa. E sawa. Ndĩ mũrathime. Gũtirĩ ngoma ĩngĩnuma. Oh. Ai, ngoma. Wacha hivyo. Yani sakaibo to inirani.
Sakaibo tuikulani wewe. Pastor, niliota nikila wewe. Pastor, niliambiwa niliona kwetu kuko na kaburi kwenu. Pastor, kuna kwena kaburi inya kwao. Ti kwitu. Ndikuo. Wacha hivyo nikiwa. Hapana, kuna gao niko nayo. Upendo kwanza nimeota tumepigana vita mahali na daimono. Na bishop anajua vita ya kiroho, vita karate. Alipiga daimono. We. Haya. Kazi yangu ilikuwa Ngai ni mwega ndirakorirwo nderwo ndĩratwĩrĩ ni ndoto. Ndiye bishop ameenda kusomea kana. Tukashinda madaimono. Alafu ukuje uniambie pastor, please stay behind the shield. Vile napenda Mungu alafu mtu akuje kuniinukia, please wewe inuka. Utainuka shingo iwe mrefu kama giraffe ukinichungulia. Na utavura ukae ndovu nikundakarira uimbegi uu ukaiba uguo ukaibuka ukaiba ukaibuka kumbe ni kuhuhia urahuhia. Kumbe umemeza Pastor Ndirangu kila wakati, Pastor Ndirangu ukaiba Pastor Ndirangu, Pastor Ndirangu. Ukuiba utavura. Hiyo neema nakutajia katika jina la Yesu. Ya kwamba ulindwe hata kama, yani watu wakikaa hivi wanasema fulani fulani tigana nake fulani ni mlogi, makiuga fulani makaiba fulani akaibuka wachana akanavumbu anaibuka. Hiyo ndio neema na waombea. Boss akisema ubaya wako anavura, akiacha kusema anavibuka. Ama si kuvibuka. Unajua kuna kuvura na kuvuruka, ama ni kikuni kuibuka. Kuvuruka ni nini? Ile kuvura alafu unatoka. I know I have a God in my life. Nimelindwa. Mungu akiona wamekuwa wengi, anakuwa kitu inaitwa sina karuza. Anakufunika. Yani unaona vile kifaranga inafanyanga? Yani kuku inaona mwewe. Kuku hata mwewe ikiwa hapa inafunika vifaranga zote. Hivyo in the book of Psalms 91, kimbia haraka. Anakufunika. Anakufunika. Anakuwa kitu inaitwa sina, a big guard, guard ambayo ni kubwa inakufunika. Psalms 91. Uniwekee kwa Kiswahili na Kikuyu. Verse 1. Usiende mahali kwingine, verse 1. Psalms 91 verse 1. Weka Kiswahili na Kikuyu. 1 2 3 go, tusome. Aketia. We nisikize. Haya tusome kwa Kikuyu, wale tunaelewa Kikuyu. 1 2 3 go. Ogoja ate. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Ya Kiingereza inasema he that dwelleth. Mundu uria wikaraga kai mathuti nipe kiti. Mundu uria wikaraga, please ninatumia lugha yenu. Mundu uria wikaraga sio gucera, sio kutembea. Please guza mtu mwambie acha kutembea kwa Mungu. Mwambie vizuri kuwa kaa, ishi, ishi. Mwambie vizuri kaa hapo. Maandiko inasema mundu uria wikaraga, ui guikara ni guikara wega na unapumzika. Guikara, kutembea. Please nieleweni. Mtu ambaye hutembea anakujanga na haraka na kuangalilia masaa. Ukipika na kuuliza, ni matumbĩ waruga, ni mayai umepika? Nilikuwa na haraka. Ukimwambia ngoja ume moja anauma. Ukiendea mkate anakwambia ni mkate umeleta. Please, mundu uria uikaraga arehagirwo matumbĩ akanachafua. Mundu uria uikaraga arehagirwo maziwa anachafua. Maana ana dwell, sio kutembea. Please, ndauga atiriri andu a Ngai tathikĩrĩriai. Mutige gucera.
Kwa Ngai. Muache kutembelea Mungu, mukae kwa Mungu. Yaani hata mimi hata naulizanga ati pastor utatuhubiria, nipe dakika kidogo nijipange. Kujipanga nini? Kwani ukisikia mtu anakwambia hivyo umwambie ugoje ujue anaenda kutembea, mtidairie. Anaenda kutembea ni guceraga. Mtu ambaye anaishi, for information number 1, anapewa funguo ya maeneo. If you dwell, minister ningĩũka njikaraga gwaku kĩndũ kĩa mbere ũkũhe cabi nĩgetha ndacererwo ngahingũra, waka gũkorwo kuo ngahingũra. Number 2, unanionyesha mahali ndiro iko ya chakula. Kama sijui kuwakisha gas unanifundisha, kwa sababu mgeni hauwezi nifundisha. Watu wengi hapa, the reason why mnateseka kwa Mungu ni kwa sababu ni kutembea mmetembea, sio kuishi. Acha niwaambie kitu ambayo haitawafurahisha. Wengi wenu mmetembelea Mungu. Kuna wakati nilikuambia katika nyumba ya Mungu kumejaa ma opportunist. Watu ambao wako hapo kwa sababu ya shida imetokea. Watu ambao wako hapo kwa sababu wameona kitaumana. Please, tiga igucerera Ngai. Mungu anataka andũ marĩikaraga. Mũndũ ũrĩa ũikaraga. Please, Mungu anatafuta andũ arĩa maikaraga, ti andũ arĩa maceraga. Tahutie mũndũ mwana no narakara ũmũringe rũhĩ mwĩre ce ikara, tiga gũcera. Sijui kana kwamba umewahi ona paka mgeni vile ina behave. Paka mgeni. Wengi wenu ndivyo mnakaa paka mgeni. Yaani hata zingine ni afadhali. Kuna kapaka siku moja nilikaletanga, hata nilikuwa nakadanganyiria na mutura. Mutura tu. Nakaletea mutura na kwanza ikiwa moto, unajua venye inanukanga vizuri. Naingiza nikikoa nimefungua kwa nyumba ninakawekea hapa na kabia pus na ina marugu pus. Nikakuja na ingine kuiweka tu hivi, ilikuja ikiwa imenitafuta pus. Miau miau, nikanifuata. Nikaketi ikakuja ikakaa hapa. Hadi pastor akaniuliza, "Hai, kwani mnajuana?" Kaambia kwa nini? Huoni venye inakaa vizuri? Kaambia hapana. Sawa. Ino ni tutuire nayo. Please, katika ufalme wa Mungu, the reason why watu wengi wanateseka, wanaona kana kwamba kwa Mungu ni kubaya, ni kwa sababu ni kutembea wanatembea. Ũbatiĩ ũgĩthiĩ na bara razo kitaya bazakata baba baba zida da da ukageithia mũndũ halo salamai rakatakaba kwega mũno halo satai, gũtirĩ ngoma ĩgagũcerera. Nĩkĩo ngoma imũceragira. Ti inyuĩ nĩ maranyona online. Please, wale wananiona online, nisikizeni. Ukiwa mtu wa kutembelea Mungu, daimono zitaishi kwako. Si nimwambie ni watu online. Ndiposa unasikiaka sometimes ako na kadaimono ka kiura giki kanatoka kiura, anaita mtu mwingine chura, ni daimono kwa sababu haishi, anatembea. Ukitembea, ukiishi mahali una adopt tabia ya hapo. Uko thaa cigana? Thaa 3. Do you know nikiishi kwako ukugwatia roho ũcio mũru wa gũkoma thaa 3. Utaniambukiza hiyo roho ya kulala saa 3. Wewe unalala saa ngapi? Yeah? Saa 5. Do you know nikiishi kwako utaniambukiza saa 5. Nani anapitishanga saa 6? Sasa nikikuja niishi kwako nitakuwa nalala hiyo na hiyo roho ya saa 6. Beyond saa 6 saa 7. Njumu tirakena. Yaani wewe uko na roho ya wapi? Umebeba roho ya wapi? Ni ya kwa Ngai ama ni ya kwa Shaitani? Kwa Ngai ile mitugo unafanyaga ni ya kwa Ngai. Nginya gwiciria rimwe witoro ukauga shindwe shindwe. Ati ni kukemea shaitani. Na sio shaitani ni we. Unaona uko umeanguka uthiĩte na ngari ũguo ũkagwa pa, ukauga shindwe shindwe shindwe. I break, I rebuke the spirit of accident. Mtu akiishi kwa Ngai hafikiriagi roho ya gĩkuũ, eciragia roho wa gũmba.
Mimi kwanza unanipatanga tu hata niko kwa barabara naambia Mungu si ni surprise tu na milioni 5 nikuonyeshe vile nitafanya kanisa. Hiyo ndio sasa ukiishi kwangu ulishira hiyo ndeto cia kanitha. Maana pastor ana yuko hata namwambia na napanga kununua carpet, anauliza ya kwako ama ya kanisa. Nikimwambia ya kwako ananiambia hey, kutanyesha. Maana anajua nafikirianga tu kanisa. Nikifikiria gari hadi juzi nimwambia si Mungu anipe pesa ninunue kanisa. Kaniuliza ya wapi? Ya kanisa. Na sisi nikamwambia nitakuwa naendesha tunakubeba. Akaniuliza leo gari ya 14 ile tutakuwa tunaenda nayo kutembea town. Nikamwambia si ni gari. Nikamwambia si nikitoka huko chini tunaenda tukibeba beba tunaigiza. Tukifika town watu 10 wametoa 50-50, hiyo ni pesa ngapi? Si ni 500. Ninamwambia sio 500, si tutaingia mahali tukule nyama. Jilikuwa na mafuta. Akaniuliza na tukitaka kwenda Nairobi. Ninamwambia tunaenda nayo. Hiyo ndio roho ya mtu akikaa kwa Ngai. Mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arĩhurũkaga kĩruru-inĩ kĩa mwene hinya wothe. Aketie mahali pasiri, wewe coka thutha. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atafanya nini? Atakaa, sikiza, ata katika nini? Uvuli wake Mwenyezi. For information, si tuko kwa kivuli, unasikia joto eh? Ama ni mimi nasikia joto? Oh, ndecia nĩ ndĩraigua ũrugarĩ, kumbe ti inyuĩ, kumbe inyuĩ mũtirĩ ho, no ni mimi. Asifiwe sana. Sikizeni, unaona hivyo ulivyo hapo kwa uvuli, hata kunyesha huwezi nyeshewa. Inaitwa zina, kukufunika kila mahali. Hata tukifunga ule mlango, hawa watoto washinde wakizunguka, hatuogopi, maana wa kila mahali wamelindwa. Oh, si Mungu awe ngao kwako, si Mungu awe ngao. Nikubalieni nimalizie, maana sijamalizia, sijaenda mahali. Hiyo ni part 1. Part 2 nitawaambia next month. Aketie, nitasema Bwana ndiye nini? Anytime Mungu anakuwa ngao yako, anakufunika, unaishi mahali pa Mungu anakufunika, utakuwa unasema hivi, Bwana ndiye kimbilio langu, hata kama hatari itatokea ndina hakulira, niko na mahali pa kukimbilia. Favor hata akiona hatari anakujanga kwa baba yake, ana baba baba baba, hata paka imzumbue unasikia baba puss. Namuuliza inafanya nini? Puss. Naambia wewe puss, tuzoeane, chuke sana. Wakati Favor alikuja akiwa kadogo, kuna paka the late cat mutigaire. Nini mrathekerera? Niko na kapaka nilikuwa napenda sana sana. Oi. Sasa although nitauliza nitakapeleka kwa ile program ya wathire ku ako kapaka. Nilipokauliza nikasikia nikahurukire. So hiyo paka tulikuwa tunapendana na ilikuwa imezoea kukaa kwa miguu yangu. Nikiingia kwa nyumba kuketi hivi anapanda kwa miguu yangu. Wakati Favor alikuja akiwa mdogo, nilipomshika mara ya kwanza Favor hivi, paka ikapanda ikachungulia, nikadhania haina ubaya, nikaona inasukuma mtoto aondoke mikononi. Nikaambia wenyewe tuheshimiane, wewe si mtoto wangu, uko na mama yako na baba yako simjui, lakini najua mahali nilikutoa. Huyu ndiye mtoto wangu. For information, kalikuja kuenda kupanda kwa kichwa, nikiwa nimefunua ka kichwa hivi, yokire kothi kwa habako ngimihura ruhi nginyona iliposhuka ikaniangalia, ikasikia hiyo kofi si ya kawaida, hiyo kofi iko na upako, iko na upako. Kutoka hiyo siku haikupanda tena. Nikalinda mtoto wangu.
Wakati unakaa mikononi mwa Mungu, kuna mambo unaweza dhania ni mazuri. Mungu anaichapanga kofi, anazungusha, inakuwa moto. Shit, maundu macio makaigua pa, ikaruga pa, ikarura uguo, ikona a. Kuna marafiki unadhania ni marafiki, ukikaa kwa uvuli wa Mungu, Ngai arĩringa mũrata ũmwe rũhĩ kofi, ushinde ukimtafuta, ulienda wapi? Kumbe ni Mungu amekuondolea. Kuna, do you know, kuna mahali unaweza ishi kwa Mungu, dhimo iko wapi simu yangu? Dhimo Mungu wa make sure imeingia kwa maji moto. Unaona maji moto, ukijaribu kuenda kuingiza mkono unachomeka mkono, inavuta maji. Kabla ufikirie vile utamwaga, imenyonya maji. Unaweka kwa naitwaje, kwa mchele. Ya, ni gani mzuri, ni abishori kana ni wakiria no biriani. Hata uweke hapo unaambiwa please, imeharibu motherboard. Kumbe ni Mungu aliona hii simu itakuharibu. Sasa mnataka niombe Mungu aondoe vitu zenye zinaharibu? Niombe. Na nikiomba zitaharibiwa. Mukwenda hoe. Kema mumwendete atia? Ni kuri maundu. Si niliwaambia my sister, ninamwambia lala hataki. Saturday saa 5:30 ya usiku akayo hauna thimũ. Na nilikuwa najua tunasubuana kuamka, nikamwambia Kijo lala. Nikamwambia ninaomba hivi, hiyo simu izimike bila kuisha moto. Nilisikia kwa vita, nikamuuliza nini? Imezima. Nikamwambia gojea kesho asubuhi itawa. Nikamwambia utaamka uipate imewaka. Akidhania ni mchezo kuamka, ameiwasha, ilikuwa sijui 50 what percent. Imewaka, please. Tutikagianage gwakwa. Tusisubuliane kwa. Kuna mahali unaweza ishi kuishi, please, uharibu kazi za wenyewe. Kuna mahali moja ni vile tuko live, ningewapea story. Ng'ombe imwe, igĩrĩ, ithatũ, inya igakua. Hadi mtu mmoja akaniambia, Pastor, kwani ulienda kuharibu kazi za wenyewe? Nikamuuliza ati kazi gani? Mũndũ ũcio gũtuĩka. Nikamwambia sikiza, kama amekuja line yangu atakipa, ataumia. Ng'ombe inya na mwisho ĩgĩthiĩ gũkua ĩkĩringa ĩno ĩngĩ nayo ĩkĩgwa ĩgĩkua. Please, when you dwell in the presence of God, watu watakuchezea, utakuwa tu unawachekelea. Ngai, Ngai mtaramenya. Ngai niĩ nĩndakira. Mimi nimenyamaza. Mtu mmoja aliniambia, Pastor, mimi na wewe tutajua nani ameitwa hii mwaka. Ile tabia anafanyanga. Mimi ninajua kile nimebeba. Ndimugitire. Siku hivyo inaimbangwa ndimugitire. Ndio gwati inaimbangwa aje? Ndire ũgwati ingĩona. Oh, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe atĩ nĩgetha hote gũtonya. Natafuta hiyo stanza inasema ndimugitire ndirĩ ũgwati ingĩona. Nimelindwa, hakuna hatari ninaweza ona. Tararanda ta tarara tarata ta ta. Simameni niwaombe. Simameni niwaombe. Hii nikiendelea nitaenda masaa matatu hii sermon. Na yeye. Huo unalala kama katoto, lakini ukijua umekosana na Mungu please, hauna ugitiri. Ukijua umekosana na Mungu hauna ulinzi. So ukienda uchokoze shetani atakupiga teke. Wakati tulizunguka maeneo, niliwaambia kwamba niliota ndoto mama mmoja anataka kuua mtoto. Nikakumbatia yule mtoto nikamwambia hautaua huyu mtoto. Yule mama akajaribu kutupa curses. Nikamwambia please, haziwezi. Nikaamka nikikemea na kureverse hayo maneno. Kuna mambo katika anga ya kiroho, ukigundua umelindwa, ukigundua ulinzi wa Mungu katika maisha yako, hautasumbuka tena. Ati ndugukoma tondu biashara na login maũka kuhutia konji matihutie, siwaguze.
Ati ninaogopa. Mmoja aliniambia, Pastor, sijui kuna mtu aliguo zangu alibeba. Nikamuuliza za wapi? Za ndani. Nikamuuliza ukapeleka wapi? Hata sijui naogopa wasi. Nikamuuliza ati unaogopa nini? Nikamuuliza wewe mundu akorogwo na nguo ya thĩinĩ. Nimuuliza wazi. Nimule wewe no urogwo ni mundu na nguo ya thĩinĩ. Kae mukigua ati agikuroga nayo. Ona ndike mimi niĩ kwanza mundu agerie. Ati nilita, ati turenda gwetha mbica ya pastor. Mutioe. Mwenda mutaienda hapo mkisema pastor tunakuita, uone ndovu imetokea hapo kwa hiyo sufuria. Ndovu. Chogu yumire. Ama ukijaribu uone shotho imekushuthiriria. Uone mtu murogi ametoroka. Maana nimelindwo Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩtũmana. Andũ acio tiga tũrangie pastor ũcio mũrogi tũrathire mbica yake aratuĩka nyoka. Ti nyoka. Ni kũgitĩrwo. Ni kukaa katika uvuli wa Bwana. Please, na ninaomba kwa jina la Yesu, ati sita post picha mtu asiniroge. Mimi nimeziweka kila mahali. Na ni pesa ninagojea zitoke niweke moja pale kwa zile billboard. 350,000 mwezi moja ihang hapo nikiwa nimeshika mic hivyo na smile na wakaribisha kwa ibada. Watu waseme huyu ni nani nani? Kama warogi wanatafuta si wachukue hiyo picha waroge. Nie. Ai. Ama waingie Facebook. Si hata kuna kamoja kanaturogaga huko tu Facebook, si mnakajua? Acha kaendelee. Mimi si shitaniagi. Anarogana, anarogana mara ya mwisho. Kwanza hata mwenye anajaribu kwanza afungue kanisa yake tu awe anahubiria watu hapo. Oh no. Hallelujah. Please, as long as God ni ngao yangu, mimi hawezi nitishia. I understand my position. I understand. Usiende upate mtoto wa president umtishie. Hata anakuchekeleanga anashindwa sasa nini nakusumbua. Hapo kinyanyuriwa hivyo kuoywo ũguo ugagira mbu na ti kuigua wega, ni kuga mbu ni maria wonete. Hata chief, please, mambo mengine isijue wewe ni mtoto wa mfalme, sio president. Mfalme mkubwa kushinda president. Yaani huyo akisema nimezima USA hivyo, agonge nchi, aweke kidore kwa nchi hivyo, mambo yote inaharibika. Ni ndingetishwo, niko na ulinzi mpendwa, wacha kujalishwa, uko na ulinzi. Hata usitafute mfupa ya nguruwe ati ngoma itigoke. Igotonyera hau kiria unaona ile kimu kiitagwo atia? Tombo itagwo tombo. Toguo twawitaga ugucĩtie guoko. Hiyo mwezi unaona nyinyi mutiendete bone marrow. Hiyo mfupa naipenda sana. Kwanza ikiwa imewekwa kachumvi vizuri na inakaangwa vizuri. Wakati itakuwa make sure umeniwekea mfupa yenye iko nao. Hingaga mwena ũyũ, ngagucia mwena ũyũ. Kanachomoka. Ukaiga ihĩndĩ rĩu atĩ harĩa. Daimono itakuja iwe inakuchungulia kwako kashimo, igatonya. Wacha kujali, wewe kaa vizuri. Iambie kama mnataka kutawala, tawaleni, mutigire. Mimi niko na mkubwa. Hata nyinyi daimono mnasubmit kwake. Wakikuja wanawaona wanauliza, hey. Okay. Wanaenda tu wakisema hatukuwa na ubaya. Hatukuwa na ubaya. Kwa sababu niko na ulinzi katika maisha. Oh Baba, tunakuinua na kukutukuza. Ni asanti kwa neno lako ya kwamba Jehova umetulinda, ya kwamba Bwana uko na ngao, tukae. Umetuambia Bwana tukae katika ulinzi wako, we stay behind the shield. Bwana, hiyo ndio kile ambacho tumekata kauli siku ya leo Bwana, ili uweze kutulinda, ili uweze kutufunika, uweze kutuchunga Bwana. Twaomba wema wako, uweza wako, twatangaza ukuu wako Bwana. Naombea wapendwa hawa, uwalinde, linda mambo yao, linda kazi zao, linda maisha yao, watongoze Bwana, waongoze Bwana, watengeneze kwa njia zako.
Chochote ambacho Bwana kimekuwa kikichezewa ni shetani, natangaza Bwana unaenda kuwalinda. Kile ambacho shetani amekuwa akichukua kwao, natangaza kianze kukoroga ufalme wa giza. Kiadoa ya kile kianaiwo, kile chochote ambacho kimewaibiwa, natangaza kianze kukoroga ufalme wa giza katika jina la Yesu. Wapendwa hawa mambo yao yamelindwa, maisha yao imelindwa, chochote kinawahusu kinalindwa katika jina la Yesu. Twakuinua Bwana na kukutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Andaa sadaka yako. Andaa sadaka yako kwa jina la Yesu tuweze kutoa. Let us celebrate wale walikuwa wanatazama online, tuwapigie makofi mazuri. Amen. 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 Tuandae tu sadaka zetu. Ikiwa iko kwa simu, our paybill number is 1499265 4099265. Account name uandike kile ambacho unatoa.